Yaani hapa ndipo kwa bibi yetu ambaye anaishi hapa. Hapa ndo kwake. Eneo moja kubwa zuri kabisa unaliona. Iko karibu na barabara kabisa. Se. Bibi. Bibi. Haya.
Jamani, unaweka chini ndani.
Vipi? Liweke tu hapo. Juu ya ndoo, juu ya ndoo liweke hapo.
Juu ya ndoo.
Wewe mwanamke, unaniruhusu niingie?
Ingia, ingia.
Eh.
Karibu.
Shogangu nilikumisi shogangu.
Eh?
Shikamoo.
Ah, ba salama.
Salama, vipi hali?
Kwema, sijui wewe.
Mzima wewe?
Karibu.
Za siku nyingi.
Nzuri.
Mbona umepotea?
Eh, nipo.
Mbona sikuoni?
Nipo, ndio hivyo umeniona.
Hao ndo babu kakufungia huku.
Ah, na babu ndugu yangu nitafutie tu huko.
Eh?
Karibu, mtu nitoa kalio viti hatuna.
Asante. Hakuna shida, ndakaa.
Mm?
Sasa babu, na haya macho utamuonaje?
Eh, huyo babu.
Wewe na macho hayo.
Sina mpapatia ng'ombe.
Tunampapatia eh. Kwema.
Kwema tu.
Umepika nini kwanza?
Nani mimi?
Eh.
Sijapika.
Hujapika? Kwa nini?
Ah, sina.
Una nini?
Sina kitu.
Una kitu?
Mm.
Sasa una kitu ndo hujapika?
Sasa napika nini? Napika maji ya bure?
Si maajabu. Vipi lakini?
Ah, poa tu.
Mambo mengine.
Ah, mambo mengine super.
Mbona hujaenda kule?
Wapi kule?
Kwa kina Baba Fadi?
Ah, kule naenda, nitaenda tu, lakini sasa ndio hivyo imenibidi hapa alikuwa mamangu anaumwa umwa. Sasa mama yenyewe ndio kashatoka tena wameondoka naye.
Eh. Umeenda wapi?
Wameenda Kibiti huko.
Kibiti.
Mm.
Wewe kwa sasa hivi uko peke yako?
Na hapa tena niko na mwanangu tu huyu Mali.
Omari. He, sasa bibi.
Mm.
Huku ndo humu ndo mnapokaa.
Eh, nyumba hii ndio nayokaa ndugu yangu.
Humu unakaa na nani?
Wapi humu?
Eh.
Nakaa na mwanangu tu huyu.
Hebu nionyeshe kwanza ndani watu wapaone.
Twende, twende, twende.
He?
Twende, twende ndugu yangu.
Bibi.
Ndio hali yangu ndio hii, nikikwambia ndugu yangu nihangaikia mwenzo mwanangu hutaki. Unaona kazi?
Sasa sisi kwa nini mimi, kwa nini usikae kule?
Haya, njoo, njoo angalie sasa, pita, pita.
Haya, nakuja mpaka kwako eh.
Eh, pita, pita.
Huku chumbani kwako. Odi, babu hayupo?
Eh, pita, pita, pita. Babu hayupo. Unaona kazi ndio chumba changu ndio hicho.
Hiki ndo chumba chako?
Eh.
Ndo unapokaa humu?
Eh.
We. Yaani umeona nimekufuata mpaka huko?
Umenipenda kweli kweli.
Sasa mimi kwa nisipokupenda wewe nitampenda nani?
Eti.
Ndo mwanamke yule bakia sasa hivi kwenye maisha yangu.
Eti. Umenipenda kweli, nashukuru kwa ugonjwa wangu.
Sasa bibi, nilikuwa nataka niangalie maeneo yako, mazingira. Sasa bibi, hiki ni kitanda au nini?
Ehe.
Hebu njoo kifunue hiki.
Kitanda ndugu yangu si.
Kifunue. Sasa hiki kitanda si ya nani hiki?
Ehe. Chakamba.
Cha kamba. Sasa mbona kama kimeinama upande?
Si ndio migogo hii mibovu, hii nyumba yenyewe hii inakudidimia mapanya, wanachimba chimba, si unaona mashimo mashimo.
Sasa bibi, kwa nini usiende kukaa kule tulipojenga?
Ah, sasa nitakaaje kule mama, nani bwana, nitakaaje kule babu?
Kwa nini usiende kule ambapo tulikuwa tumejenga?
Ndio kule naenda kukaa, siwezi nikakataa, kule naenda kukaa.
Eh. Mm.
Tatizo nini?
Eh.
Nakaa mwanangu huyu, atakaa na nani huku? Mama ndo katoka, afadhali mpaka akirudi mama, mimi kule naenda kukaa.
Ah.
Mm.
Kwa humu ndani ulikuwa unalala wewe na nani?
Na na mama.
Eh. Mama yako mzazi?
Eh.
Ndio mnalala humu ndani?
Eh.
Wewe na mama yako mzazi? Ndio kitanda hiki?
Eh. Ah, hii ni godoro tunashusha.
Mnashusha chini, mnalala hapa chini.
Ehe. Ehe.
Sasa jamani, hebu angalia jamani, mtazamaji wa DTV angalia. Huku kote kupo wazi, huko juu kote kupo wazi. Haya, angalia huku kote kupo wazi, kote. Angalia kote. Kote kupo wazi. Mwanao kule anakaa kwenye jumba la kifahari. Jamani wewe mwanamke wewe. Na sisi tumejenga nyumba kwa sababu yako wewe mwanamke wewe.
Eti eh.
Ila watu walikumisi sana.
Hivyo eh?
Walinimisi wakaniambia hebu mtafute bibi tuongee naye vipi eh.
Eh.
Kule kwenye nyumba mambo yanaenda chelele nchelele. Hujasikia chochote chochote kitu kule?
Sijasikia.
Hujasikia?
Mm.
Ah. Haya bwana. Kwenda mao ndani kuna nyumba vyumba viwili.
Eh, kingine kile kule kile.
Kile cha nani?
Kile ndo anacholala mwanangu.
Hebu twende na kule tuone.
Twende twende twende, pita pita, twende twende.
Tangulia sasa.
Ah, twende.
Wewe si ndo mwenyeji?
Ah, twende twende. Njoo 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 njoo. Njoo. Unaona kazi? Pita. Unaona kazi pita.
Humu ndo anakaa?
Omari.
Omari ndo anaishi humu.
Eh, ndo anaishi kitanda ndio hicho naona bogoso bogoso.
Chini hapo umefanya, angalia angalia, ndio hivi unaona juu huko ndo.
Omari, njoo. Yaani hiki ndo chumba anachoishi Omari hiki. Hiki hapa ndo chumba chake Omari. Cheki. Naonyesheni juu muone. Sasa Omari, sasa ukuta Omari si utakudondokea huu?
Naam.
Hata ukidondoka sasa tunafanyaje?
Fua kidogo kofia.
Tunafanyaje?
Eti Omari, ukuta si utakudondokea huu?
Naam. Eh.
Eti ndo hivyo.
Ndio hivyo. Sasa utaenda kukaa kule ndio sawa, utaenda kukaa kule kwa mkosano ni mkosano tu ndugu yangu.
Yaani mnakuwa unaogopa mtakuwa wengi kwenye nyumba. Masala ya kula sijui nini, si ndio? Ndo nawaza hicho.
Nawaza hicho ndugu yangu. Nitakuwa mimi, nitakuwa ndugu zake yule, nitakuwa nini. Sasa inakuwa kwenda kidogo unapunguza. Ndio nakwenda kukaa ndugu yangu.
Lakini pale bibi wewe unajua pale wewe ndo umefanya umepapigia sana debe tupajenge pale.
Eti eh?
He, na watu wengi wamejenga kutokana pia na wewe pia umemuonesha usitizo, kwa sababu wewe ndo ulikuwa unaongea sana maisha.
Ndio.
Mama Fadi alikuwa haongei. Wewe ndo ulikuwa unazungumza sana, unaombea watu misaada, wamesaidie tumalizie nyumba, alafu unakuja kuishi huku.
Ndio.
Jamani bibi, hata watu hawatapenda.
Basi mimi nitaenda tu kule, naenda kuishi.
Uende bwana kule. Hapa ni kwa nani yako?
Nitaenda hapa kwa mama yangu. Hii nyumba ya familia.
Hii nyumba ya familia.
Ya mama.
Ah, nyumba ya familia kuirekebisha si
Hichi kiwanja cha mama.
kiwanja cha mama. Sasa hii nyumba ya familia bibi, ingekuwa hata nyumba yako, una wewe unakaa hapa, angeweza katokea hata mtu tungerekebisha kidogo kuina nini, lakini ni nyumba ya familia, sasa hatuwezi kufanya hivyo.
Hii nyumba ya familia, hata mkisema msaidie, mtasaidia, ndio hivyo sasa nyumba ya familia.
Ya familia huwezi kusaidia tena hii.
Ehe. Maana sisi watoto tupo watano.
Sasa leo na leo tunaweza tukajenga hapa, kesho baadaye ikawa shida.
Ehe, sasa mimi ehe, sasa unaona huku kwenye huku hii nyumba hii iliezuka hii.
Ilizuka kabisa.
Iliezuka. Sasa nimekuja ehe, wamekuja kunisaidia tu, mtu tu binafsi amekuja amenisaidia, akajenga juu huko, akarekebisha rekebisha, tayari ndio imefikia hatua hii.
Na nimeona bati jipya huko. Akaja akaweka. Umefikia hatua hiyo.
Ehe. Haya, tuondoke kwenye choo twende kwenye.
Ngoja nakuja huko, ngoja nimalizane na Omari kwanza.
Ehe.
Omari vipi?
Msafi mzima.
Mzima? Shule vipi?
Salama tu.
Unaenda?
Hapana, sijafanikiwa kwenda kutokana na uwezo
Kwa nini?
Nayo
na macho pia nimefikiria, maana nilikuwa napata shida sana kutokana ni macho tangia shule ya msingi nilikuwa napata shida sana.
Lakini kufaulu umefaulu.
Kufaulu nimefaulu, nimepangiwa shule ya Ulega ipo huku Luzando.
Umefaulu, umepangiwa shule gani? Ulege iko? Ushaenda kuripoti hata siku moja shuleni?
Sijawahi kwenda kuripoti, yaani nilienda tu nikafuata fomu ambayo ile inatakiwa ijazwe, lakini hata hivyo sijawahi kuijaza kutokana hospitali kwenda kujaza ilikuwepo na hela pia, ila hatujapata iko kipato cha kwenda kujaza ile fomu.
Kwa maana sasa hivi uko nyumbani tu.
Nipo tu sijaenda hata siku moja shule.
Jamani maisha haya.
maisha magumu, maisha magumu.
Na shuleni kunahitajika nini na nini ili uende shuleni?
Shule ilikuwapo inahitajika fomu ile ijazwe na uniform chini na juu na viatu vyeusi na begi na madaftari, ila madaftari sijajua yale makaunta, lakini sijajua mangapi yanatakiwa.
Sasa wenzako si washaanza masomo sasa hivi.
Ashaanza.
Washaanza muda tu tena mwezi wa
Sasa mbona bibi hujaniambia kwamba huyu haendi shule?
Si siku ile nilikwambia ndugu yangu ni mwenzio nihudumie mwanangu macho, siku ile kashafaulu tayari, si nilikwambia mpaka haendi shule ndio.
Sasa ungeniambia kwamba huyu haendi shule, mimi na mambo mengi, yani mpaka nijue. Yani huyu angekuwa sasa hivi hajaenda shule, tungemwambia watu wangemsaidia angeenda shule, kwa sababu kutoa elimu huyu ndo tatizo.
Basi. Huyu shule yake kama anataka ya
Sasa issue ni macho. Kwa sasa hivi macho yani hapo, hebu ngoja, kuna mtu ameniagiza nije kufuatilia masuala ya macho yake huyu. Kwa hiyo hebu ngoja hapa sasa hivi nitamtumia, tutajua macho yako itakuwaje. Ukishapona macho, na mimi hata shule unaweza kaanza hata form 1, lakini kwa sababu ulifaulu, nasema tu mawezekano. Kwa hiyo tutaenda shuleni, tutawaambia shuleni walimu, tutaongea nao, watajua maisha yako unaishi ni maisha na magumu, na maana hata uniform umekosa. Uliwaambia shuleni kama uniform umekosa? Walisemaje?
Hajaenda kusema.
Hajaenda.
Yaani tumekosa tu, mimi tena ndo aliyoniambia macho hayo nikaamua tena basi.
Kutokana na kitu kikubwa sana ni macho.
Macho.
Yaani macho ndo kitu cha muhimu sana ambacho hata mtu yani nikopo hata nakata tamaa kutokana nini macho, maana kutokana Nilikuwa napata shida sana kipindi cha nyuma, maana nilikuwa nachukua hadi daftari la watu ndo naandika ndo namaliza, wenzangu wanasahisha, mimi hata bado sijamaliza.
Kwa sababu ya macho.
Kuna mtu ama anakwambia mimi bwana nataka daftari langu bwana nipeleke hivi hivi, basi pale nashindwa hata kuandika, unakuta hata siku 3 unakuta sijaandika, kutokana nimeandika nusu, nimeacha kazi sijamaliza nini. Kwa hiyo ndo hata nikahofia huku nikienda pia itakuwa tabu.
Kwa sababu ya macho. Basi tutashughulika na masuala ya macho. Nani sasa humu ndani kidogo unapawekaweka vizuri, sawa? Hata kama ni pabaya palivyo mazingira mabaya, ila unapawekaweka vizuri, manguo nguo au unakunja ni sawa. Hichi ndo kitanda chako. Kina chaga.
Chaga zimevunjika vunjika tu.
Akina
Chaga zimevunjika.
Maana hata hapa tunaona kuna bonyea tu
Unabonyea. Ndio hivyo hivyo.
akina chake hichi.
Sasa ukuta muona kama mdogo wangu unaufa sana, utakudondokea huu.
Sasa utafanyaje? Hali ya dunia utafanyaje?
Hali ya dunia.
Hali ya dunia utafanyaje?
Haya bana. Bibi, unataka unipeleke wapi?
Twende tuondoke choo nje tukaangalie, ukaangalie hali yenyewe hii. Angalia.
Nje.
Twende nje. Njoo nje. Jiko langu hili umeliona?
Huku ndo unapopikia? Ndio unapikia ubwabwa nini?
Napikia ubwabwa.
Ubwabwa nini?
Chole ndondo.
Mchele ndondo.
Chooni kwangu nakuona kule kumebomoka.
Jamani tunazungushwa.
Choo tena ndio hamna.
Choo kipi? Hiki ndio kimeondoka.
Choo kile kimeondoka. Chele ndondo.
Mchele ndondo. Jamani, choo cha bibi hiki. Bibi hiki choo chake hiki ananionyesha. Kimebomoka mabati. Mi bwana ndo mume wake.
Atupe mali zetu.
Mi ndo mume wake bwana.
Atupe tu mali zetu.
Na nimemfuata, alinikimbia bwana. Na mahali sijampa.
Huyu simpe mali, tuletee sisi.
Nilete.
Kwa sababu sisi ndo tunaipata tabu naye. Akifanyeje?
Kanikimbia nikajua labda kwa sababu mahali nikamua nije huku niwaone.
Wewe umefanya makosa make kimbunga Idai akaja hapa
Basi ndio hivyo.
Kabeba na ilibati.
kabeba na kidude chake kile kule huko.
Basi ndio hivyo.
Mume kumbe upo.
Nipo mimi ndo nimekuja kumsalimia hapa leo. Bibi, nimeona choo chako kimenani.
Basi sasa.
Kimebonyea kabisa. Huyo mtu alionitengenezea kanitengenezea temporary, ndio hivyo.
Hamna kabisa.
Hivi waliweka mirunda?
Mirunda ameweka
Mirunda iliwekwa hapa, ila hapa ikatolewa kikaharibika hapa.
Sasa ngoja nikwambie, hapa si kuna shimo hapa ambako nani hapa.
Ilikuwepo hapa shimo ikabomoka, kubomoka hapa tukabomoa ndo tukachimba hapa, kuchimba hapa na ikaja mvua ikavobokea tena, na ile mirunda yenyewe nahisi ya muda, yani ishaoza tayari.
Kiujumla ardhi yetu ya huku haifai mirunda hii kwa sababu yani ina maana akijenga vile udongo unakuwa na
Kwa ina maana ya huku mirunda inataka zege
Yaani ukijenga tu hivyo ikija tu mvua inaenda hivyo.
mmomonyoko.
inaenda, kunahitajika zege.
Yani haipingwi hapo, yani hata kama ni debe, madebe mawili, lakini anakuwa ameenda chini, uongo mbaya hapo kwa kuwa yani hana shida.
Haya.
Lakini itakuwa mwanamke kila siku anadondoka tu.
Lakini bibi huku kapazoea, huku
Huyu sasa hapa
huku, nimepazoea ndio.
kapazoea kwa sababu ndo kakulia. Na maana njia zote unazijua
mimi mwenyewe
Huku kisimani naenda mwenyewe peke yangu, naenda kisimani huko mbali kidogo
ukitembea. Na hapa kisimani kipo kisima.
kwa kweli anaenda kwa tabu kusema ule kweli.
chini.
Kisima kipo mbali.
Saa nyingine ndo akitukosa sisi majirani masi ndo unamkuta yuko peke yake anaangalia hivi anaenda hivi akiangalia kule bondeni kule.
Kisimani. Kule bondeni.
Bondeni kule chini kule miti kule kuna
Chini kabisa bondeni, chini kabisa.
Kwenye ile miti.
michikichi kule.
Na huku hamna bomba.
Aliniwekea bomba lakini bomba lile pale liliwekewa, lakini sasa ndio huyo mtu mwenyewe kasha chalala, maisha yake magumu.
Bomba hilo lipo limekatwa.
Ulekewa bomba lakini pale ukinaniwa linatoka maji.
Maji yapo mpaka sasa. Yapo.
Koki ukinunua koki nani imeungua na jua unakulipiwa.
Mikoki na kulipiwa tu sasa manake
Na anakudai shilingi ngapi bomba?
Wajanidai.
au alijitolea.
Alikuwa analipa huyo huyo bosi, sasa hivi kachalala.
Usiseme kachalala.
Kachalala.
Huyo hata wewe kichalala atakusema.
Huyu mwanamke atanisema kweli, bwanangu kachalala, nimemkimbia. Bibi, kwa hiyo maana pale inabidi unadaiwa shilingi ngapi kule kwenye maji kule?
Wapi kwenye bomba? Mimi sidaiwi kule.
Wewe udaiwi lakini ilitolewa koki.
Sidaiwi yale maji. Kafunga yule mwenyewe yule kule hali yake ngumu.
Ngumu. Kwa hiyo ina maana anasema atashindwa kukufanyaje? Kukulipia.
Atashindwa kulipa kule.
Ambao ni wapi unatakiwa ulipe?
Nyumba ile pale, ile sio huku, ile kule, ile yenye tenki pale.
Ile pale ile.
Ile yenye tenki ile pale, ile pale.
Tenki lile ile.
Ambao ni shilingi ngapi kwa mwezi?
Si huyo alikuwa analipa nasikia 2000.
Kwa mwezi?
500.
Yaani uniti sijui uniti ngapi ndo 2000.
We mama, kwako kuna maji?
Mimi pia sina.
Una? Yaani unataka nijue unalipia shilingi ngapi?
Unajua kwa hapa unit moja kutokana na utumiaji wake.
Uniti moja 2000.
Umeona?
Ah, inakuja kusoma kwenye unit.
Kwenye unit.
Basa mimi naenda leo, naondoka. Kesho nikija au kesho kutwa unanijua mwenyewe nikirudi.
Ndio.
Mguu wangu unakuaga
Wakula. Sema wakula.
Hatari.
Nimekuja kukuona bwana, nilikumisi sana. Leo unapika nini sasa?
Karibu. Nani mimi? Leo? Leo nataka nipike ugali dongo.
Ugali dongo?
Dongo.
Dongo la nini?
Dongo na dagaa.
Mpikie mume na nini?
Dongo la dagaa? Ah, dagaa kwa na mchanga, mimi sitaki.
Nataka kupikia na mapapai.
Ah, nipikie na ndondo, ugali ndondo.
Nakupikia na lile pale basi papai lile.
Papai lipi?
Hiyo juu hapo. Yale mapapai.
Wewe papai unaonesha kana naliona vile. Wewe mwanamke, mbona kama papai unaliona? Ah, wajukuu zako.
Hamna, anahisia.
Hamna majirani.
Wajukuu zako. Majirani.
Majirani tu.
Wewe mama unakaa wapi? Ipi? Ilo gorofa?
Hilo lingine
Ili hapo?
kwenye
Kwenye hizi ndizi? Ah, kumbe ni jirani yake kabisa. Kwa hiyo mama, eneo lako ndio hilo lote lilizungumziwa nyavu.
Hilo nyavu la Mwarabu hilo lingine huko.
Hilo eneo lingine.
Lingine huko.
Eneo la Mwarabu uko ala nyuma hili. La nyuma yenu. Ah, lakini wewe eneo lako mama linaisha mpaka vipi?
Mimi eneo langu ndio hili. Unaliona mnazi ule wa kwangu.
Ah, ule mnazi ule.
Inakuja inaishia mule kwenye nyumba ile pale na
Inakuja hadi humu. Kiwanja kikubwa lakini sasa ndio sema
Sasa ndo tatizo cha familia. Ingekuwa kile ni chako, tungekutolea hata vibanda viwili hapa.
Eti
Huyu tatizo mwa wanatuongea ule kwa maana yake jirani unajua ndo wanaojua kila kitu. Hapa kuna family inayopenda huyu apate cha kwake. Lakini kuna family inasema huu ni mji wa familia.
Ni mji wa familia.
Kibanda. Mtu akipata tatizo lije liishie wapi?
Liishie hapa.
Hapa. Hakuna kuuzwa, hakuna kufanya chochote. Lakini mama yake anakuambia mimi nataka kila mtoto apate chake na mimi nipate cha kwangu niuze nikajue maisha yangu.
Kwani eneo liko wapi? Eneo ndo amebakiza hili hili moja.
Eneo hili hili moja.
Na mnataka mlipige bei?
Kupiga bei ndio watoto hawataki wengine.
Hawataki.
Hawataki. Ingekuwa hatuna eneo.
Kwani hamna eneo lingine? Bibi, huna eneo lingine?
Sina mimi. Nalipata wapi ndugu yangu?
Sasa mali yako si bora nikununulie kiwanja?
Hilo la maana. Hilo la maana. Mali yangu
Sasa utajengaje?
nanunua kiwanja, unanunua kiwanja. Tena sio hapa.
Wapi?
Wapi? Na Kazolo.
Zulu ndo wapi?
Na Kazolo.
Na Kazole.
Ndo wapi kuna Kazole?
Huko njia Mkulanga.
Njia Mkulanga. Sasa mbona kama unataka ufike kwenu kabisa?
Au anaondoka huyu.
Sio kwetu.
Huyu siku moja nikimuuzi ndamkuta kapanda basi kaenda kwao. Atataka afike kwao kwa miguu huyu.
Mwanamke wa Kazole huyo tena.
Sifiki kwa miguu.
Hataki mjini.
Bibi, wataka ukaje ukanunue wapi kiwanja?
Na Kazole.
Aka ndo wapi?
Huko Mkulanga.
Eti ndo wapi? Mkulanga. Mkulanga. Ni pazuri.
We wanasifia huko bei kwanza kidogo afadhali.
Wanasifia ila wewe hujakuona.
Mimi sijakuona lakini wanasifia bei kidogo afadhali.
Shilingi ngapi kiwanja?
Sijui.
Ila mabibi tangia uzaliwe mpaka leo hujamiliki kiwanja kabisa.
Sina kiwanja, sijui hiyo hela kuishika laki, sijawahi kushika.
Unajua kushika laki?
Wala milioni sijawahi. Na siku ya kushika laki tu nitakuwa na kiwewe.
Sasa laki kiwe milioni.
Ndo kabisa nakuwa shetani.
Mwanamke huna.
Nakwambia.
Mwanamke ukija kununulia gari tu kazi una.
Huyu mwanamke tamnunulia gari huyu. Nimuone atakuwaje.
Hiyo gari tena, hiyo gari tena. Mama, mama, mama. Ndo kabisa.
Takununulia gari bibi.
Eti
Tuombe Mungu, ngoja tuombe Mungu.
Ninunulie.
Watu wanaweza wakakupa hata kiwanja, ukawa na kiwanja tu bibi.
Afadhali.
Siwe bora ni yako, siwe na kiwanja. Kiwanja upate kajengo kako kamoja utulie. Basi hivyo hakuna shida.
Ajidai na mume wake.
Ujidai yeye, maisha asonge. Bibi bwana, nimekuja kukuona leo.
Maisha.
Sijui kama mfukoni nimebeba hela.
Haya bwana.
Hebu nishikie baba Fati.
Angalia angalia.
Eti angalia angalia.
Kung'uta kung'uta.
Ale nyama.
Ah, leo ule nini?
Huyu nyama anakula leo.
Nyama.
Ule nyama au gani ndondo? Hii shilingi ngapi?
Lete.
Hebu inuse kwanza.
10,000.
Ah, wewe mwanamke. Ah, mwanamke unaona haki huko. Mwanamke atanibia hela zangu huyu nyie.
tayari.
We bibi. Wewe unajua utanibia hela zangu kwenye mfuko eh.
Hamna.
Umejuaje kama hiyo 10,000?
Ah, sasa unajuaje? 1000 inanukia vizuri, vingine naye 2000 inanukia vingine.
10,000 inanukiaje?
Inanukia ki 10,000.
10,000 10,000 ndio kipoje?
Amekiona kigumugumu. Kinanukia vizuri.
Sasa.
Eti shilingi ngapi 10,000? Ah, mwanamke unaona yeye.
Du, haya bwana.
Sasa kaka,
Na
Karibu.
nitafanya mpango, sawa?
sawa.
Nitafanya mpango. Natoka hivi alafu nitakuja nitampigia Baba Fadi aje akupimie twende pale sisi BRT kwanza vile vipimo, sawa?
Mfanyie bwana mwanangu.
Ah, sawa.
Hamna shida. Tutaangalia jinsi gani ya kunani. Baba Fadi tulisimamie. Siku yetu tulienda alafu ikawa bado ni kitu kimoja.
Ana bahati nzuri sana huyu mtoto. Kwenye shule. Yaani yuko vizuri lakini
Kwa shule iko vizuri.
Ndio
sana.
Sema ndo macho sasa.
kachelewa tena.
Macho sasa ndio.
Macho.
Lakini mimi naamini macho yakipona shuleni tutaenda kuomba kwa sababu si wanajua nani.
Wataenda kuomba.
Tutaenda kuomba shuleni.
Itawezekana.
Itawezekana ya afu macho itakuwa hivi. Sawa kaka?
Ah, sawa.
Kikubwa ni kupambana tu na maisha.
Mimi nilimwambia umpigie mwenyewe, namba zako anazo.
Yani
Nikamwambia anazo huyo.
Anazo?
kwa siku nilikupigia sana ila haijapokelewa tu.
Sasa mimi kuna sometime unajua nakuwa busy. Yaani nakuwa busy sana afu niko na watu
Ya, ni kweli.
Basi ile siku kupigia ile nilikuwa hapa na mimi nikasahau kukwambia sasa kama nipo kwa bibi yako, umeona nilikuwa
wengi.
Basi ndio niko hapa mwenzangu, hapa ndio kwetu.
huko.
Ya bado tunazungushwa na bibi, tunaoneshwa mazingira.
Unaona bomba hilo.
Bomba si ndo hili? Alafu ndo tenki ndo pale.
Eh.
Huku ndo kwako kaka. Ndo hizi ufa za huku nyuma.
Ehe. Ndio huko mwisho huyo ile waliopiga kinyenge wale
Unaona
Ah, eh.
wa kwangu huko.
huku ndo huyu.
Nyufa kibao.
Kibao wana kubwa ile kama vile mlango huo uko huku.
Mm. Sasa bibi, mimi naenda.
Eh? Haya.
Nikuja kukusalimia. Unajua nilikukumbuka sana. Kila siku naulizia huyu mwanamke yuko wapi?
Nashukuru bwana kuja kunisalimia.
Kwa nikaamua nije kukutembelea hivyo. Unajua sasa binadamu lazima tukumbukane.
Nashukuru. Lazima kukumbukana. Hata mimi nakumbuka.
Mm.
Nilikuwa nakumbuka sana. Nasema au
Huyu mtu yuko wapi? Nipo bwana.
Sawa, karibu tena.
Haya. Ndo sola yenu hii. Sasa hii ndo kinawasha taa zote hii.
Hata moja tu.
Taa moja?